Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Usisahau kusubscribe pamoja na kutana on notification, lakini pia kushare na ndugu, jamaa na rafiki ili kuungana sambamba katika familia ya Hatua TV. Nadhani wengi tunafahamu mahusiano yaliyopo kati ya Harmonize pamoja na Ibra. Hapa namzungumzia Ibra wa Konde Gang. Wengi tunafahamu na inajulikana fika kabisa kwamba Ibra ni kama mdogo wa Harmonize kabisa, yani kiuhalisia ni mdogo wake kabisa kabisa. Sasa moja kati ya vitu vya msingi sana na muhimu ambavyo wengi wanavifahamu kati ya Ibra na Harmonize ni juu ya upendo, lakini pia maisha ambayo wanayaishi. Na ndiyo maana moja kati ya vitu ambavyo Harmonize vimemshtua zaidi ni juu ya swala hili ambalo kiuhalisia Ibra amelifanya, Harmonize kashangazwa nalo vibaya mno. Unajua kuna mazingira ndiyo unaweza ukawa unaishi na mtu na ukaona ni kawaida, ni issue za kawaida, lakini kuna baadhi ya maneno mtu anaweza akakwambia ukajiuliza, hii ni kitu gani bwana? Yes, na ukastaajabu kidogo. Of course ndo kilichomkuta Harmonize, amestaajabu baada ya kuona maneno ambayo amemwambia Ibra, kiuhalisia hakutarajia, lakini kwa namna moja ama nyingine amekuwa ni maneno ambayo nadhani yanaweza akabadilisha mtazamo Harmonize au pia yakaongeza kitu katika moyo wa Harmonize. Ibra ameandika, ameweka picha ambazo alikuwa na Harmonize. Tunajua Mlimani City jana alikuwa na moja kati ya charity aliyoifanya ya kurudisha kwa jamii, ambapo alikutana na watu wenye uhitaji. Alikutana na watu wanaoishi katika mazingira magumu, yatima na wajane, ambako alitoa msaada wake, lakini mbali na msaada pia alishiriki nao chakula cha pamoja. Sasa Ibra alisema, Mungu azidi kukubariki kakaangu. Hakika siku ya jana nimefarijika sana kuona kampuni ambayo iliona kipaji changu na kukiamini, pia bado mnasaidia vijana, watoto na akina mama kwa njia nyingine. Mungu azidi kuibariki Konde Music Worldwide. Akatoa shukrani kwa namna hiyo. Sasa hii imekuja kuleta tafsiri kwenye comments nyingi sana. Moja kati ya kitu ambacho kimeongeza uzito zaidi ni comment ya Harmonize ambaye alisema I love you brother, na hii ilionekana kabisa ni ishara ya upendo wa kupita kawaida. Lakini moja kati ya kitu ambacho wengi wamekigusa ni kwamba Ibra design kama ni moja kati ya watu ambao wanakumbuka kule alikotoka, wanakumbuka maisha aliyoyaishi kipindi cha zamani, maisha ya upambanaji huko mtaani. So wanapoona tena Harmonize na Konde Music Worldwide kwa ujumla bado anaendelea kusaidia watu wengine, inakuja kumpa nguvu zaidi. Kwa mfano maneno aliyozungumza ni kumwombea heri Harmonize, lakini pia kuendelea kuiombea heri Konde Music Worldwide. Tukizungumzia Konde Music Worldwide kwa sasa ni moja kati ya record label zenye nguvu sana katika nchi ya Tanzania, lakini moja kati ya record label ambazo katika kiwanda cha burudani huwezi ukataja giants tatu bila ya wao kuwaweka. Tunapozungumzia record label kubwa Afrika Mashariki, basi Konde Music Worldwide na yenyewe huwezi kuiacha. Sasa kitu ambacho wengi kimewastaajabisha ni kwamba hawakutarajia mtu kama Ibra kuonyesha appreciation yake kubwa kwa namna hii. Kwa wale ambao hawafahamu, Chinga mpaka anajiita Chinga, it's a reality. Hii inatokana na uhalisia wa maisha aliyoyaishi. Ibra mwenyewe anazungumza na kuweka wazi kabisa kwamba kipindi cha nyuma kafanya kazi ya umachinga na ndo kazi ambayo ilikuwa inamfanya anaishi na inampatia kipato. Lakini Harmonize pamoja na Konde Music Worldwide wakaona kwamba ni moja kati ya vijana ambao wanaweza akashikwa mkono na wakafika mbali zaidi. Kuna usemi wa Kiswahili unaosema ukibebwa bebeka. Huo nadhani ni moja kati ya msemo ambao Ibra aliubeba kiuhalisia na kuishi nao kwa vitendo, kwa sababu mara baada ya kupewa nafasi na kwamba onyesha uwezo wako, hakusita, alionyesha uwezo wake wote na mpaka sasa anaendelea kuonyesha uwezo wake wote. Moja kati ya watu maarufu wanaofanikiwa wanasisitiza kitu kimoja kwamba unapopata nafasi ya kuonyesha wewe ni nani, Hakikisha unaitumia vilivyo, as if hutokuwa na nafasi hiyo tena kesho. Hiki ni kitu ambacho wamekifanya Ibraah kwa sababu ni wengi huwa wanasaidiwa lakini wanashindwa kubebeka kabisa. Ni wengi huwa wanabebwa kama nilivyotanguliza kusema, lakini mbeleko huwa zinachoka kuwabeba. So Ibraah ni moja kati ya watu ambao wameonyesha thamani ya wao kusaidiwa. Lakini pia kwa pongezi ambazo amezitoa kwa Harmonize, hii pia imekuja kuonyesha moyo wa kipekee na wa kujali zaidi, kwa sababu so far kwa kitu alichokifanya Harmonize si kitu kidogo sana, na watu wengi mastaa tumezoea kuwaona wakifanya, wanasema kurejesha kwa jamii kile ambacho mnakipata, kwa sababu jamii ya watu maskini hawa hawa ndio wanaochangia pato lako linazidi kuwa kubwa, kwa sababu kwa msanii kama Harmonize, machinga ama mtoto yeyote aliyoko kitaa ambaye ata stream, ata download ama atatizama wimbo wake, huyo huyo ndiye anayempa maisha. Sasa kama ana watu ambao wana uwezo wa kuwa na vibiashara vidogo, wakapata vocha, wakapata kifurushi na kwenda kustream, kudownload ama kuview nyimbo zake, kuna wale ambao wako huko na maisha magumu, hawana uwezo hata kupata vocha, hawajui hata digital platform, hawana hata simu. Harmonize akaona hili ni jicho la kipekee ambalo na wao pia wanastahili kupewa faraja. Basi katika moja kati ya siku za kuadhimisha sikukuu yake ya kuzaliwa ama mwezi wake wa kuzaliwa, aliamua kutoa kiasi cha fedha, kutoa muda wake, lakini pia kubwa zaidi ni kutoa performance. Ukizungumzia mtu kama Harmonize, unajua ni moja kati ya watumbuizaji ama wasanii ambao huwezi ukampandisha kwenye jukwaa without a millions of money. Ni mamilioni ya pesa ambayo lazima umlipe ili aje apande kwenye show yako. Lakini hii kuonyesha upendo amefanya bure kabisa. Hakuna mtu yoyote ambaye ametozwa kiingilio chochote, na ilikuwa ni kwa makundi maalum, walemavu, watoto yatima pamoja na wajane. Kwa hiyo ni makundi ambayo yeye aliona ni vema kuanza nayo. So ukizungumzia jambo kama hili ni jambo kubwa sana kwa jamii, kwa sababu hakuna jamii ambayo inakosa watu wenye uhitaji. Hakuna jamii ambayo inaweza ikaishi bila watu kama hawa. So kuwakumbuka ni baraka tosha sana. Na ikumbukwe hivi karibuni moja kati ya watu ambao waliwahi kumwombea baraka Harmonize kwa mwaka huu ni mchungaji Joe Davy, nabii huyu ambaye anajiita ni nabii mkuu na mtume kutoka pale Arusha. Joe Davy alisema Harmonize kwa mwaka huu atafanikiwa zaidi na zaidi, kwa sababu moyo wake ni moyo ambao una kujali, una upendo na vitu kaa hivyo ndani yake. So Ibraah, hongera kwa kurudisha shukrani pia kwa Konde Music Worldwide, lakini pia hongera kwa uongozi mzima wa Konde Gang kwa kufanya tukio kubwa ambalo mpaka Ibraah limegusa hisia zake. Mpaka muda na wakati mwingine tutakutana hapa hapa. Nikutakia ufuatiliaji na wanachama mwema. Usisahau subscribe na turn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.